Mwenye sifa za namba 10 pale Young Africa.
Kabisa.
Mimi sina kwambia ukweli.
Kwa Yanga hakuna mchezaji pase mwenye sifa namba 10.
Sifa namba 10 pale Young Africa hayupo. Young Africa wana sifa ya viungo washambuliaji wa pembeni wengi. Pacome ili akupe ubora wake, mwache awe free role.
Ndio. Okay.
Sio majukumu ya namba 10. Atakupa ubora mkubwa sana Pacome.
Ala.
Lakini ukimfunga wewe ni namba 10, atakupa ugumu. Na ndio maana unaona mwalimu mara nyingi sana wanajaribu kumlazimisha Mudathiri acheze kama namba 10.
Ndio.
Au inamlazimu Pacome aende kama namba 10. Lakini Pacome ikiwa kama namba 10 afu timu ikawa blocked, ikazuiliwa. Pacome anajingatua kwenda kwa namba 10, anacheza kama free roam, anatafuta mipira sehemu nyingi, anatembea, anakuja hivi, anapush kutoka huku.
Huwezi kumuona Pacome. Ana force.
Umenielewa? Kushoto yupo, kulia yupo. Lakini unamwona Stefan Aziz Ki alivyokuwa. Yaani utazunguka uzungukavyo, lakini mpira ukifika kwenye ile namba 10 alipo yeye, yeye ndo anaamua timu ifanye vipi.
Ndio.
Either afunge au atengeneze mabao kupitia kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, mimi nitawashangaza wengi.
Ndio.
Namba 10 Young Africa pale hayupo. Utamtumia Allan Okello ile nafasi, lakini atakunyima fiziki. Umenielewa vizuri?
Kwani hilo hawajaliona na kwani hawasajili au wanaridhishwa na kikosi walicho nacho?
Hawezi kuliona kwa sababu timu inafanya vizuri. Yaani sasa hivi timu inafanya vizuri, hawezi kuliona. Si nakwambia, si unanielewa?
Okay. Nakuelewa. Kwa ili uone mapungufu ni lazima timu iwe ina bananga.
Yaani wakutane na timu kama zenye aina ya kina Al Ahly hivi hivi, si ndio?
Ndio. Ndio ataona kumbe tunaja na namba 10.
Wataona kwamba kumbe bado hata DEPU kumbe hatakuwa anapata huduma. Inahitaji kuwa tuna namba 10 mwingine.
Ala.
Kwa hiyo utalazimika kufanya kitu kingine pale kwenye nafasi.
Okay.
Mimi naona hivyo, si ndio?
Ndio.
Ndio maana nakwambia hivi, Young Africa hii tunaishuhudia ni kwa sababu sio kwamba haina mapungufu.
Ndio. Ndio.
Yaani watu sijui wananielewa, kwa sababu inafanikiwa kupata matokeo.
Ni kwa sababu ina matokeo.
Na moja kati ya sifa nzuri ya timu, pata matokeo, mengine yote yanajisawazisha yenyewe. Yanakaa sawa tu.
Yenyewe. Okay.
Lakini sifa ya Pacome, rejea kwenye maisha yake ya mpira huko nyuma, yeye nafasi namba 10 anacheza ikiwa hakuna mtu mwingine.
Ndio. Inamlazimu sasa.
Inamlazimu kucheza pale kwa sababu timu haina mtu wa namba 10, inabidi aingie pale katikati, si ndio?
Ndio.
Pacome ukitaka kupata ubora wake, mwache acheze huru.
Sasa umpate Pacome kabisa.
Mwache acheze huru, usimfunge.
Ndio.
Yaani usimfunge, mwache awe huru acheze mpira.
Ndio.
Utaona ubora wa Pacome Zouzoua.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya wakati ambao unapaswa kuweka mazingira hayo. Sijui Joktan yeye anaona nini, lakini mimi nakwambia naona hivi. Kile ambacho nakiona kwa
Ndio.
Mi mtazamo wangu uko tofauti.
timu ya Young Africa.
Ndio.
Unajua mwalimu kuopti kutumia mastriker wawili, yani namba 9 wawili, ni kutokana tu na approach ya mchezo ambao, yani kwa maana ya mchezo ambao anaenda kukutana nao. Ndio mwalimu anaweza akaopti kutumia mastriker wawili. Unajua kuna mchezo unahitaji kuwa na mastriker wawili ambao wata draw attention ya mabeki.
Ndio.
Kwamba yani mabeki kuliko kuwaza tumkabe tu DEPU peke yake, wanashindwa sasa waende kumkaba DEPU ama wamkabe Dube, sio?
Ndio. Ama ndio.
Ina maana katika attention yao kupungua pale, mmoja anapata nafasi ya kuweka mpira kambani kirahisi pasipo kukabwa, sio?
Ndio.
Ndio huo approach ambayo inatumika hasa mwalimu akikutana na timu ambazo safu yao ya ulinzi ni tafu kweli kweli, yani wako very compact kweli kweli na wanafanya man marking kweli kweli.
Ndio.
Inakuwa ni ngumu kwa striker mmoja kuweza kupata nafasi kwa sababu kila akijaribu kupata mpira wamefika mguuni wanaondosha mpira, lakini akiwa na mastriker wawili ina maana attention pale itapungua, watakuwa wanashindwa kwamba tumwekee umakini nani, kwa sababu akienda kwa DEPU Dube anaweza kufunga. Lakini kwa namba 10 Yanga pale, unajua mimi ninachoamini ni kwamba mara nyingi kwenye timu wanasajiliwa wachezaji ambao ni versatile, yaani mchezaji ambaye anaweza akacheza namba zaidi ya moja.
Okay. Ya moja.
Yaani ukiwa na wewe mchezaji nadhani anakupa advantage zaidi kuliko kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo katika eneo moja, sio? Ukiangalia kweli anachokizungumza Peter ni kwamba ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Allan Okello wanacheza katika position mbili, kwa maana kwamba utamkuta namba 10 kwenye game zingine, utamkuta anacheza kama winga, sio?
Ndio. Ndio.
Imekuwa ikibadilika hivyo kwamba leo atacheza kama namba 10, kesho kutwa atacheza kama winga na bado anaweza akakupa kitu bora. Tumii kwa mfano, kwa namna ambavyo namtazama Allan Okello. Allan Okello ukimchezesha as number 10 bado anakupatia ubora.
Hata Pacome, hata Max ukimpa namba 10
Tumii namna ambavyo na yes, kwa
Bado anakupatia
anakupa kitu,
namna ambavyo
ubora.
lakini hawezi kuwa bora kama namba
namtazama Allan Okello.
Kwa kumbe basi hawa wachezaji wakipewa kucheza namba 10 wanazimudu hizo namba.
10 anapaswa kuwa.
Yani ana
Na of course ndio
Ndio. Kwa
perform kabisa.
maana mimi nakwambiaje?
hiyo klabu haina haja ya kuwa nao namba 10.
No, haja ipo Makoa. Ngoja, ukitaka kujua haja ipo, rejea mechi ya Simba ya Yanga na Ahly.
Si unapata matokeo.
Ndio utajua kwamba hii timu inahitaji namba 10. Ngoja nikwambie, kuna mazingira makubwa sana yalikuwa Depu anabidi apambane sana, si ndio?
Ala. Ndio.
Ilikuwa inamlazimu mpaka agongane na watu wawili ndio apate nafasi walau ya kushuti au Maxi atembee sana maeneo yale.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Kwa sababu tayari mazingira yale yanamlazimisha apatikane namba 10.
Okay.
Mechi ya Ahly na Yanga, unakumbuka namba 10 alikuwa anacheza nani? Unakumbuka vizuri? Kama unaikumbuka.
Yeah, bila shaka kipindi cha kwanza alikuwa anacheza Okello.
No, kweli alikuwa anacheza namba 10, alikuwa anatokea kushoto. Allan Okello. Ndio maana mipira mingi alikuwa anaikewa, si ndio?
Yaani unajua Allan Okello hata kama anacheza namba 10 huwa ana tabia ya kuswitch position. Yaani angalia hata Pacome Zouzoua. Wote aina yao wachezaji ni hiyo. Hata kama anacheza namba 10 utamkuta kulia, utamkuta kushoto. Huwa wana hiyo tabia ya kuswitch position.
Sasa ngoja nikwambie, kwenye mpira jinsi ilivyo, iko hivi.
Ndio.
Unashauriwa ukiwa mchezaji, sawa? Usiwe na namba 1. Kwa sababu hata kama unaenda kufanya trial kwenye sehemu fulani, usicheze, yani no, usikalili namba 1.
Usicheze namba zaidi ya moja. Ndio.
Ukiwa unaweza kucheza namba zaidi ya 1, wewe ni faida kwenye timu, si ndio?
Of course, ndio.
Ndio yaya imempa nafasi Nabi Kamara kwa Simba Sports. Amesajiliwa kama fullback wa kushoto na alikuwa trial, si ndio?
Ndio.
Akaonekana kwamba hata kiungo anakipiga vizuri, si ndio? Simba Sports akabaki naye. Na usikiwe unampigia kelele sababu anaweza kufanya hicho kitu, si ndio?
Anafanya vizuri.
Lakini Nabi ni bora wapi? Unanielewa vizuri? Kwa kila mchezaji ana ubora wake. Dickson Job ni bora kama center half. Yeye mwenyewe anaenjoy pale. Ukimpeleka fullback sio kwamba hachezi, lakini hawezi kupa kama fullback wa kulia.
Anacheza vizuri, na ndio maana tunamzungumza.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kila mchezaji ana ubora wake kwenye nafasi ambayo anacheza. Chama Clatous, si tunasema namba 10, lakini Chama Clatous ukimpeleka kushoto hawezi kupa kama mtu wa kushoto au namba mtu wa kulia, kwa sababu anapenda kucheza namba 10, acheze kutengeneza nafasi za watu wengine, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mchezaji akiwa ni pure number 10, si ndio?
Ndio, ndio.
Pure number 10 kwenye lile shimo ndio anaenjoy kupacheza yeye.
Ndio.
Kwa hiyo utamkuta tu, ndio maana alivyoenda Chama Clatous pale akamkuta pure number 10 Young Africa akakosa nafasi.
Okay.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Kwa hata Pacome, Allan Okello, rejea kwenye mechi za CHAN, nenda pale Vipers, wale pale Vipers kuna mtu anaitwa Milton Karisa pale Vipers, si ndio?
Sasa hapo hapo umesema Yanga hawana namba 10, lakini Chama alipoenda akamkuta namba 10 pase. Yeye ikamlazimu kukaa nje ama kusubiri kwa sababu amemkuta mwana nafasi yake. Ni nani alimkuta?
Salimkuta Aziz Ki, Chama Clatous.
Wakati ndio nilikuwa nataka kwa faida ya msikilizaji ili
Alimkuta Aziz Ki pale.
Sasa
tusafiri vizuri na wasikilizaji.
Sasa alimkuta Aziz Ki, si ndio?
hapo hapo.
Alimkuta Aziz Ki. Timu mwalimu aliyekuwepo anapenda kutumia namba 10, si ndio? Kwamba timu iwe na striker, iwe na second iwe na second striker, si ndio? Iwe na pure namba 10. Nani ni best kati ya Chama na Aziz Ki kwenye nafasi ile, si ndio?
Tunampata Aziz Ki.
Aziz Ki, si ndio? Anatumika pale. Ndio maana mwalimu hata Melody alivyokuja, si ndio? Alikuwa anamtumia yule, si ndio? Alivyokuja mzee wa kugusa achia, hakuwa anaiona speed ya Chama Clatous, si ndio? Akaiacha. Umenielewa? Kwa hiyo alivyokuja mwalimu mwingine anaona hapana, mimi nahitaji kucheza na watu wenye kasi eneo la juu. Ndio maana kwenye utatu wa Young Africa, kwenye watu watatu nyuma ya striker, unamkuta kuna Maxi, unamkuta Pacome na alikuwa na Celestine Ecua, si ndio?
Ndio.
Wale watu watatu, kwa sababu wote wana spidi, wote wanaweza kupunguza watu na kuwatumia. Alivyokuja nani Okello, Celestine Ecua inabidi atoke aingie Okello kwenye nafasi ile. Kwa hiyo kwenye formation ya 4-2-3-1 uta opt kutumia watu wenye kasi eneo la juu kuliko namba 10 pia, kwa sababu mwalimu anahitaji kasi ya wachezaji eneo la juu.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mazingira ya formation na namna ambavyo timu inacheza, unahitaji watu wa design hiyo kama unahitaji mfumo wako ucheze hivyo.
Ndio. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa ni kwamba Yanga toka kaondoka Aziz Ki hawana namba 10.
Yuko wapi?
Basi sawa.
Yaani unajua
Hapo tutakazana.
Mimi niambie yuko wapi?
kidogo kidogo
Chap chap tunakwenda na muda.
changamoto ambayo hapa Peter anashindwa kumuelewa ni kwamba kipindi alikuwepo Aziz Ki, sio Stefan, na Chama akaenda pale, alikuwepo Pacome pia.
Ndio, yes. Ndio. Ndio.
Chama
Sifa ya Chama na Pacome ni tofauti.
alikuwa chaguo la tatu. Yaani katika hiyo namba 10 position. Akitoka Aziz Ki huwezi kumuona anaingia Clatous Chota Chama. Aidha kama mwalimu wa Opti sasa kumtumia Pacome Zouzoua katika matumizi mengine, ila kama Pacome hayupo.
Nakumbuka wakati huo, ngoja nikukumbushe vizuri. Wakati huo Young Africa ina Clement Mzize yupo kwenye kiwango bora, ilikuwa inabidi atokee kushoto, si ndio? Maxi apewe majukumu ya kulia, si ndio? Ili Pacome na ubora wake asikose nafasi. Chama ndo anaingia kwenye mfumo anapata ile nafasi.
Basi sawa, mimi swali langu ambalo linafuata sasa hivi, tunakwenda speed na muda. Sawa ndugu wajumbe?
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Mzize ameanza kujoin na wenzake kikosini, bado hajarejea kwenye squad tumuone kama tulivyomzoea. Tunafahamu ubora wake kwenye nafasi ya mwisho. Kuna Dep, kuna Dube.
Kwa jinsi ambavyo Depu anakuja na tunavyomuona Kawaka, Dube anaendelea alipoishia, tutegemea akiingia kwenye mfumo wa kikosi cha mwalimu kwamba muda wowote anatumika kama hao wengine. Tutegemee kumuona Mzize hana mpinzani au kuna namna inaweza ikamwathiri Mzize kwa namna moja ama nyingine?
Hii swali la kwangu la Joktan.
Wewe jibu pia.
Ah, mimi eh. Okay. Mzize akija usitegemee kucheza kama striker juu.
Okay.
Sababu Mzize bado energy yake, mwili wake, yani umri wake nazungumzia, unamuwasha kutembea maeneo mengi ya uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo ukimweka namba 9 unamfunga.
Okay.
Umenielewa? Ndio maana mechi nyingi ambazo Young Africa amecheza na alikuwa kwenye kiwango bora, Mzize alikuwa ni bora sana akitokea pembeni, nafasi ya kushoto kule, si ndio?
Okay. Ndio.
Kwa sababu ana energy, anakimbia, ana striker, yani ni mtu wa design hiyo. Anaweza sio na chenga nyingi sana, lakini ile energy ambayo yuko nayo ndio moja kumuona eti Dube ameanzia benchi, Mzize kaanza.
Ndio.
Ni mara chache sana na ni mechi ambazo labda sijui zinakuwaje, lakini ukiwa hauna striker kabisa, ukiwa hauna striker kabisa, utabidi umtumie Mzize kama namba 9.
Ala. Mara chache sana. Okay. Ndio. Kabisa. Okay.
Lakini kama Depu yupo, Dube yupo, Mzize mpe nafasi ya kutembeza maeneo mengi ya uwanja.
Ndio.
Ni kitu ambacho kinaweza.
Ala.
Kwa hiyo Young Africa akirejea huyu Mzize kwenye ubora wake ambao tumeuzoea, utegemee kuona bato la nafasi wakina Maxi, wakina Allan Okello, hao hizo nafasi hizo, labda mmoja ajispecialize, labda mwalimu mwenyewe au sasa mfumo wangu mimi lazima nitumie mtu awe na sifa za namba 10 kabisa, na atajaribu kumswitch labda Allan Okello bana, nataka nikuone kwenye shimo la namba 10, si ndio?
Ndio.
Wewe toka huku kushoto, nataka nikuone hapa katikati ucheze hapa, umenielewa?
Ndio.
Anaweza kafanya hicho kitu, lakini kama striker wapo au kama striker hakuna, utegemee Mzize nakaa pale juu. Ni sawa na Simba Sports. Simba Sports kama hakuna striker kabisa, mwalimu ana opt kumtumia Kibu kama namba 9.
Ala.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Lakini kama striker yupo, mwalimu anaona kwamba huyu Kibu sababu ana energy, anakaba, anafanya nini, nimtumie pembeni awe kama kiungo mshambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo Mzize ana sifa zote mbili, kama striker na kama kiungo mshambuliaji.
Ndio. Ala.
Kwa akija anaongeza width, upana wa kikosi cha Young Africa kwenye maeneo mengi ya uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kumtumia unavyotaka wewe.
Sasa hapo.